Na mimi niko hapa, huu ni mwaka wa 2017. Huu ni mwaka wa siasa, sivyo? Siasa imeanza mdogo mdogo, sivyo? Sasa mimi nasema hapa, nashukuru kutembelewa hapa na Rais Uhuru Kenyatta na wageni wengine wote, na niseme kwamba historia ya mradi huu mimi nauelewa sana. Mradi huu ulianza mwaka wa 2010 pamoja na miradi mingine ya awali. Mradi unaitwa Kenya Municipal Program. So sisi tumesikia mazungumzo hapa kwamba mwaka huu ni watu wajitetee kwa kuomba kura kwa matendo yao, sivyo? Sasa mimi nataka niseme sisi hapa kama county government tumefanya yetu, na Jubilee government iko hapa. Kile ambayo mimi ningefurahia kuona, kwa sababu the questions we've been asking all along, tunataka tuone miradi ambayo imefanywa na Jubilee government wakati huu wa mwaka 2010. Mimi najua nikirudisha hichi kipaza sauti nitawashwa kweli kweli hapo na watu wengine, but that's fine. Mimi nataka niseme wakati tukisema, manake nimeelezwa kwamba ndugu zangu wengine kule walikotoka walikuwa wanasema ati sisi husemanga tu Jubilee haifanyi kitu hapa. Sasa wamekuja kutuonyesha kama vitu vinafanywa, which is fine, lakini nataka niseme mimi ningefurahia kama gavana wa Mombasa, huu mradi umeanza mwaka wa 2010, Jubilee ilikuwa haijaingia hapo, pesa zimetoka kwa World Bank. Kitu nataka nione hapa ikitangazwa leo, kitu nataka nione hapa ikitangazwa leo ni kwamba kuanzia sasa Jubilee government itawacha mabilioni kadhaa kwa watu wa Mombasa kwa miradi mapya. Na mimi nikisema hivyo sina uadui na mtu. Siasa ni kujitetea. Mimi natafuta kura zangu hapa za court, Jubilee wanatafuta kura zao, which is democracy, sivyo? Na tunafanya kwa heshima, tunaweza kushare jukwaa and tutoe maono tofauti. So mimi niko hapa leo kusema mradi huu unafunguliwa. Mradi huu unafunguliwa ni mradi wa zamani, nitaka mradi mpya pia Mombasa County. Na sisi wote tuna majukumu, sisi wote tuna nini? Pia hapa nikisema kipaza sauti kikirudi kwa Najib nitawashwa na watu, lakini niko radhi. Mimi nasema kwa niaba ya watu wa Mombasa. Kwa hivyo sitaki kusema zaidi ya hapa, niseme tu karibuni Mombasa. Kuja kwenu ni furaha kwetu. Mkija hapa mnaongeza uchumi wetu, watu wanafaidi hapa mkifanya biashara, mkikaa katika mahoteli tunafaidi, lakini tunataka kuona miradi ya kisawasawa katika kaunti ya Mombasa. Mungu awabariki. Thank you very much.